Ladies and gentlemen, welcome back to this channel. This is Mkuu. It was a shock to entire government to learn that Rigathi Gachagua DCP party defeated them with a very big margin. 30,000 votes was not a joke, and this thing rattled everyone in broad-based government, right from William Samoei Ruto.
Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nyinyi mko tayari? Na msikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi? Tutakutana kwa kiwanja. Yes. Ama namna gani? Yes, tutakutana kwa kiwanja hapa. Ndio tukubaliane nani ako na sera, nani ako na track record, nani ako na mpango. Wananchi wataamua. Si namna hiyo? Ile kitu mimi nauliza wananchi wote wa taifa letu la Kenya, tudumishe umoja, kwa sababu baada ya uchaguzi Kenya ni yetu sisi zote. Hatutaki maneno ati mpaka tunaamini ya kwamba uchaguzi inakuwa life and death ama inakuwa yani kufa kupona. Hapana, kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi, na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja. So we must do that together.
To all of his brigade, and these people are going to make Ruto a one-term president. Just listen to them.
Mimi naomba rais alete hizo vitu hapa. Kama hao watu wameshiba, wamekula kuanzia uhuru 1963, kuna watu wako na njaa hapa. Tafadhali lete hizo mattresses hapa, ulete hapa hizo gas, ulete hapa hiyo boat. Kwanza kuna hapa ndio iko bahari. Pale ni ilikuwa tu pali ndogo ya watu kuvuka nayo maji. Kama hao watu wamekuwa na rais kuanzia uhuru, tangu Kenya ipate uhuru mpaka saa hii, sisi ndio hatujaona rais. Rais ya kwanza sasa tumeona ni William Samoei Ruto. Sasa tunaomba tafadhali, usiharibu pesa, usiharibu mali ya wananchi, usiharibu chochote pale ambaye watu hawataki usaidizi. Sisi ndio tuko na haja ya usaidizi. Leta hizo vitu hapa na tutakupigia kura kwa fujo, tunakuhakikishia.
Okay, kwa majina ni Absalom Odhiambo Onyango. Mimi ni MCA wa Korogocho Ward. Na mimi nataka niongelele hii mambo ya Ol Kalou because hii mambo imenisikitisha sana. Ati naona watu wana celebrate ati sijui UDA imeshindwa. Mimi nataka niseme namna hii. Hii kiti ilikuwa baina ya Wakikuyu na Mkikuyu. Sasa mimi nashinda Mkikuyu ana celebrate ati ameshinda William Ruto, sijui ameshinda sijui UDA. Hii ilikuwa ni Mkikuyu versus Mkikuyu. Ungesema UDA imeshinda Luo Nyanza, ningekubaliana na DCP imeshinda Luo Nyanza. Lakini sasa hii maneno, Mkikuyu ameshinda Mkikuyu. Jambo la pili ni kwa watu wa Ol Kalou. Mmedharau serikali, serikali imewaletea mpaka gasi ya kupika, serikali imewapatia mpaka viatu, serikali imewapatia mpaka samaki. Mimi nataka niseme hivi, sijui Wakikuyu mnakuwa mnachukia Wajaluo kwa nini? Ati Mkikuyu akiona samaki anaona ni kama ameona Mjaluo. Sasa mimi nilikuwa nashinda hawa maminister walikuwa wanaenda kukampenia huo mtu wa UDA. Wewe utapelekeaje Wakikuyu samaki? Na unajua Wakikuyu wanachukia Wajaluo, wakiona samaki ni kama wameona Mjaluo. Kitu ya pili, unachukua boat unapelekea wale watu hata wajui maana ya boat ni nini. Mimi nimeshangaa sana ama minister na ma CS wale wa William Ruto ambaye walienda Ol Kalou kukampenia huo mtu wa UDA. And it's very shameful kwa watu wa Ol Kalou. Na mimi nataka niseme namna hii. Hizo magasi ambaye mlichukua, tunataka mrudishe. Hizo viatu mlichukua na mamattress tunataka mrudishe. Na kama mtarudisha hizo vitu, mimi nataka nikuambie walai, kama uko na gas kwako, hiyo gas ukipika nayo italipuka kwa uso yako na italipuka kwa hiyo nyumba yako. Because this is nonsense. Na mimi nataka niambie serikali, haja gani ujibembeleze kwa watu wa Mount Kenya? Hawa watu wa Mount Kenya, hao ndio wamepata maendeleo zaidi tangu Kenya itengenezwe. Stima wako nayo, maji wako nayo, barabara wako nazo. And I want to tell William Ruto, wacha kujiforce kwa hao watu ambaye hawakutaki. Na hao watu tulisikia Rigathi Gachagua akisema jana ati alikosana na William Ruto kwa sababu alishikana na Raila Amolo Odinga na watu ya ODM. Hiyo ni tribalism. This person ako na ukabila ya ndani na zaidi. Kwa hivyo hii inasemekana William Ruto Ati amekosana na Wakikuyu kwa sababu ya kushikana na ODM na Wajaluo. Hiyo ni ukabila na hiyo si hatutakubali. Na mimi nataka niambie Kithure Kindiki, sisi kama watu wa ODM we are going to support William Ruto. Hii kura ya hii Wakikuyu si hatutaki, tunataka kura ya Watharaka Nithi, Wameru na Waembu, kwa sababu pia wamekuwa wakinyanyaswa. Wakikuyu wamekuwa wakitengeneza kaunti zao na wakawacha watu wakiumia. So mimi nataka niambie Kithure Kindiki, you must pull up your socks. Si ile kura tunataka ndio William Ruto arudi ni ya watu wa Tharaka Nithi na watu wa Embu na Wameru, ndio sisi tunataka. Kwa hivyo Kithure Kindiki, sisi tunakupatia task uende uongeleshe wale watu waweze kusupport William Ruto in 2027, kwa sababu tutafanya kama ile Raila Amolo Odinga, tulienda huko mountain tukabembeleza hii watu, hii watu sijui wasikii ama ni kichaa wako nayo, mimi sielewi, sielewi kabisa. So mimi nataka niambia watu wa Ol Kalou, hizo gasi zitawalipukia kwa manyumba msiporudisha. Lazima mrudishe hizo magasi, na wale mashosho ambayo walipatiwa viatu, mrudishe viatu za serikali. Zile mattress mlichukuliwa, mrudishe hizo mattress. Those are nonsense and I want to tell the government, Marsabit hakuna stima, Ukambani hakuna maji. Mnachukua mapoli za stima ni kama mnachukua maji unarusha kwa bahari. Those people developed. Hawa watu wako na barabara, wanafungua mamaji kwa manyumba, wako na everything because hao ndio wamekula hii nchi. Alafu nyinyi mnachukua maendeleo watu mnapelekea wale watu. Sasa una ile kura ambayo walipatia mtu wa UDA. Kura 5,000. Hizi chagua hata MCA. Kura 5,000. Those ministers are very useless ministers and sijui ati ma CS. Ataenda utapelekeaje Mkikuyu samaki? Utapelekeaje Mkikuyu boat? Na mimi nataka niambie watu walipeleka hizo boat, tunataka hizo boat zitolewe, peleka hiyo boat Nyanza. Mahali kuna river. Peleka huko coast hizo maboat. Those are nonsense. And I want to tell William Ruto, lazima sasa utoke kimakini, tumenyane na hii watu, wachana nao. Hata leo nimeona umeita Waluhya State House, waite kabisa. Ita Wabukusu, ita Wajaluo, ita Mijikenda, ita kila mtu, lakini hii watu wachana nao wakwende kabisa. Huwezi kuwa unahangaisha ati nchi kila siku, wanahangaisha nchi. Those are nonsense. Na hiyo ukabila yenu siku moja ndio itachoma hii nchi. Ati sasa ati juu Rigathi Gachagua alipatana na Ruto na Raila, ati sasa anakasirika ati juu Mkikuyu ameshikana na Mkalenjin. Those are nonsense. Na mimi nataka niambie hao watu wa Ol Kalou, hizo gas zitalipuka na nyinyi kwa manyumba. Msiporudishia serikali gas zao na viatu na mattress na pesa. You people are very useless. Thank you.
And guys, in this video, I'm going to explain to you guys why these people that are supporting the government, the ODM party, or rather the people that are in broad-based government, are so bitter. Yani, it seems that wamejipata in a shock. They are not even coming to term that all the resources that president used in that constituency, then the people in that constituency went ahead and elect their people, went ahead and elect the DCP candidate, not the UDA candidate. Before even we look at that reason, what these people need to understand is to get clear the lesson that they have learned from Ol Kalou constituency. We cannot deny the fact that Ol Kalou constituency was in Kikuyu-based region, and Ruto had already garnered the intelligence on ground, and the people on ground, they were like, sisi hatuendi kusimama na chama cha UDA, sisi tunaenda kupigia chama cha DCP kura. So the question that I may bring in, why was the William Ruto wasting all these resources in a region that has already decided that they are not going to vote for his candidate? Is it that these people that are around William Samoei Ruto alimdanganya? The likes of Moses Kuria, were they yani kuleta maendeleo in their region? Kwa sababu if 5000 votes zilikuwa kidogo sana, really minimal, eh? Hiyo ilikuwa margin yenye hata ukijaribu kuiba haiwezekani kabisa. So what are the lesson? Already the intelligence they have briefed president that okay, you are doing whatever you are doing, but Ol Kalou has already decided. So that bring me to this lesson number one. Ruto is not listening to their. And now guys, that brings me to this reason that I tend to believe that Ruto, it might be a political blunder for him Ruto is not listening to his advisor. Ruto is not even listening to intelligence. Ruto is doing things yani in his own. Wakimwambia huku hakuendeki, anasema okay, we are going there. Akiambiwa okay, these people how they have already decided hatuwezi, wanasema okay, try to do this. So the lesson that these people have learned is that it is already clear in Kenyan politics as we move to 2027, you cannot buy voters. With all odds, you cannot buy voters. You know, I talked to my friend who was a Kikuyu, then he was like, okay, you Kenyans blame us in 2022 that William Samoei Ruto alitununua. But this time round, we want you to follow our move keenly. In Mbeere North constituency, we can accept that those were the Merus, Mbeeres, and even the Tharaka Nithis. They were not Kikuyus, but the Kikuyus are very keen that Ruto is not going to fool them again. And they have already decided, despite the fact that the region received a boat, despite the fact that the region received cooking cylinder, despite the fact that the region received even mattresses, but they went ahead and make their own decision. Our decision is to elect this candidate, Waweru. Our decision is not to go with Muchina. It's not that Muchina was bad, but the party that Muchina came in with, that was the only thing that rattled the residents. Huyu jamani kama anataka kutuzoea. It's like they normally call sideline, they normally call, is it sidelining ama hawa watu wanasemanga that nimekukosea, but I want to make you to feel like it's you who has umenikosea mimi. That term is now getting out of me. So these people, William Samoei Ruto impeached their son Rigathi Gachagua. After they have impeached their son Rigathi Gachagua, now Ruto anageuza, okay, yani kama kuambia nyinyi hamuna uchungu wa kupoteza kufukuza kijana wenyu, so nakuja huko tena kuchukua kura zenyu. Wakamwambia, hey guys, This is not going to happen. The one you chased out of office, mpaka the guy mwenye aliwin Waweru was among the people that were working in office of the deputy president. Akarudi nyumbani akakaa jobless. Now the by-election has been constituted in this constituency. Unataka tena kuja kuchukua. Is it right? The people akasema no. I think that is the only thing that Kenyans also need to do. Wasikubali kununuliwa. If someone alikupromise why na kudeliver, then arudi aanze kudanganya, sema enough is enough. Read the playbook of Ol Kalou. Read it. Read it very clearly. After nimesoma, then that MCA mwenye alikuja akasema okay, nitafanya ABCD, nitaleta ABCD na haja bring that constitution, haja bring in that ward, don't elect that person. Kama kuna jamaa yeye anasemanga ni MP, alicome up na vitu vingi akawadanganya, then this person hajawahi leta hata moja, don't elect that person. Hii itakuwa ni kama matusi, eh? Ni kuahidi okay, nitakubuyia smartphone, uende nisahau, we urudi utumie kadude kako. So sasa ndo nakuhitaji, nakumbuka, oh, kulikuwa jamaa fulani nimeahidi smartphone, so kutaka usaidizi wake, wacha nimpe tu smartphone, atafanya nini? Atakuja kunisaidia. Ushasahau that this person you have already promised him before. We are not accepting any more promises in 2027. We are not accepting any more promises. That is a big lesson. We are not accepting any promises again. And that also brings me to this point where this might replicate what will happen in 20 Most people have talked about it, but me, I took it in this angle. Kenyans will be like, "Oh, if Ol Kalou managed, sisi ni nani?" If the people of Ol Kalou really managed to guard their votes at extent of locking that gate where it was a tallying center, wakasema no any ballot itaingia, wenye wako huko ndani, kura zikishaletwa wote wameingia, wache tuwafungie huko ndani, wakishamaliza watoke when they have already counted that vote. Tomaso did that, nikakuwa okay, people akakubali, okay, these things it can be done. So if we apply what has happened in Ol Kalou, I pray that kusikuwe with any by-election hapa katikati. Let's remain with Ol Kalou towards the 2027 general election so that it will be like a reference. If we want to guard our vote, then refer to Ol Kalou by-election. If you want to remove Ruto in power, then refer to Ol Kalou by-election, where these people managed, where these people even walikula na wakajua mahali pa kuweka kura zao. I think Ruto, they say that they're going back to drawing board. That drawing board, they should discuss these things intensively. Juu Kenyans, utaitisha rally, watajaa, watakula, that's 200, that 100 shilling that you might offer to them, then voting day, they decide venye wao wanataka. That is something yenye hata where Ruto is, imekuwa ngumu kuinternalize. How am I going now to deal with the Kenyans? Because these people are not, I can use the term buyable. Hawanunuliki sana kabisa. These people have turned to be a different breed. How am I going to deal with them? So that is the question that this guy is asking himself. Kama okay, nilikuwa nimesema wacha niibe pesa, hizi mambo za, mnaelewa tu hizi mambo zao, sijui housing, sijui nini, afanye ili akuwe na pesa, atakuja kununua Wakenya. Wakenya wamejanjaruka, hatununuliwi. So where will he go? Atafanya aje? Is either you are accepted or not. And if you are not accepted, you cannot change the mind of Kenyans. And saa hii, in 10 Kenyans that you may interview, eight are like, "We already decided Ruto hapana, but hatujui whom shall we vote for." Eh? Meaning, these people can decide to put mtu yoyote in power. Any. Kwa sababu their mind is already made up. Eh? And someone who has already made up his mind is hard to convince that person. It's like in a relationship. If you have already mshakosana kabisa with your partner, na akwambie, "Okay, I've decided to move on. Leave me alone, let me live my life, wewe ishi maisha yako, I've decided to go." Inakuanga ngumu sana to bring this person umwambie, "Okay, forgive me." Okay, ni ngumu sana kwa sababu ameharden kifua, nisemanga roho imeharden, amesema, "Ah, wacha mimi niende." Is now Kenyans, the situation Kenyans are, wamesha decide, "Ah, wacha sisi tuende. Hatutakupigia kura, wacha tupigie mtu yoyote." So it's hard to nini. Hata mtu kama huyo hata ukimtumia do, hata ki 10,000 zinaingianga tu kwa M-Pesa na anatumia, "Ah, wacha hii fala itupe pesa, nikule, nikule, but sirudi kwake." The same Kenyans are doing to Ruto. They are not calling him fala, but they're like, "Okay, wacha atupe pesa zake tukule, but we know what you are going to do." That is the lesson that these people are learning. Even I listened to Millie Odhiambo that Kenyans has decided and we leaders we are not listening to. In case you missed that clip, catch up in this video.
I am in broad-based as a member of ODM and as the whip, the minority chief whip in parliament. I am in broad-based government. But when there are bad things that are happening, me, Millie Odhiambo Mabona, as a person with human rights background, I cannot be quiet. Ka nitie, there are things that ODM as a party stands for. And as a founding member of ODM, Am in broad-based, but in broad-based I will say the right things. If we had been listened to, we wouldn't have even lost Ol Kalou. We would not have lost Ol Kalou because one of the things that have been told is that we are taking the public for granted. We are very arrogant as leaders. We don't listen to people. We do not know what people are going through. People are suffering. But when Millie Odhiambo says, I am told nimekaa Nyamakara, Nyamakara kakaroro kakarora kitiana.
So that is what transpired in Ol Kalou constituency. It's like most of the people were not expecting, not to lose, but that margin. Most of them were not expecting, but it has happened. So what next for them? What next for UDA? What next for broad-based government? If this is going to be a replica in 2027, then I can also say one time, hapa hatuna letu kabisa. What is your thought, guys? Drop it in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And to that, guys, don't forget to like this video and share with your friend. Also, drop your thoughts in the comment section. This is Mkuu. See me in the next video. Bye bye.